Baada tu ya Ogaobinna kuweza kumintroduce Dem wa Facebook kama wife wa kwake pale katika social media, imeweza kuzua reaction nyingi tu pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu ni weeks kadhaa ambazo pia kulikuwa na speculation kwamba wameweza ku break up, speculation ambazo pia ameweza tu kuweza kuzimaliza ghafla baada tu ya kuweza kumintroduce Dem wa Facebook kama wife wa kwake, kitu ambacho pia kimeweza kuzua reaction tu pale katika online, na watu tu wamekuwa tu wakifuatilia kwa karibu sana. Na mtu ambaye pia mwingine ameweza comment ni aliyekuwa baby mama kwake, ameweza kutoa tu comment fulani hivi ambao pia imeweza kuwashangaza watu wengi tu zaidi, akisema tu ya kwamba "Don't play with a man with a lot of woman", na pia asicheze tu na mtu ambaye pia yuko na baby mamas wengi, kitu ambacho ama comment ambao pia imeweza kuzua reaction tu pale wakisema tu labda ni wivu ambao pia ako nao. Kumbuke si mara ya kwanza yeye kuweza kutoa comments kama zile katika social media. Ni comments ambazo pia amekuwa tu akitoa mara kadhaa, watu wakisema kwamba hajaweza kuheal kabisa na bado tu labda anamfuatilia Ogaobinna pamoja na Dem wa Facebook. Kumbuke tu kulikuwa tu na issue nzima ambao pia imekuwa speculate pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na girlfriend Ogaobinna ambaye pia anajulikana kama Lizzy, ambaye pia inasemekana ya kwamba alikuwa anataka aweze kuwa introduce, lakini unajua Ogaobinna tu ameweza kuifanya vitofauti kabisa, kwa sababu pia yuko kazi na Dem wa Facebook pia yuko kazi, na lazima tuweze kusukuma kazi yao wakiwa pamoja, kwa sababu mashabiki zao walikuwa wanashangaa shangaa inakuwaje wana separate, lakini kurudiana kwao ama kuweza kuannounce pale wako katika relationship ni kitu ambacho pia kitaweza tu kuweza kuzua reaction nyingi ama itaweza kuchukua tu direction tofauti kabisa, kwa sababu tu ni prayers ambao pia imekuwa kwa mashabiki zao kwamba waone wakiwa wana date pamoja, baada tu ya speculation ambazo pia zimekuwa tu zikienda around social media wiki kadhaa kuhusiana tu na separation ya kwao, na Ogaobinna kuweza kuongea tu katika interview fulani akisema kwamba hakuwa sure kabisa kama tu show ya kwao na Dem wa Facebook ingeweza kurudi, lakini inaonekana ni kana kwamba everything is good na kila kitu kinaenda tu fresh baada tu ya announcement ya kwake kwamba they are back together na huenda tu wakaendelea kufanya kazi pamoja, na pia tu mashabiki zao tu wameendelea tu kutoa reactions zao pale katika mitandao za kijamii, wakielezea tu furaha yao tu kuweza kuona Ogaobinna pamoja na Dem wa Facebook kwa pamoja, kwa sababu ni issue ambao pia inaonekana ilikuwa inawapatia pressure zaidi, kwa sababu walianza wakiwa pamoja, inafika katikati wanaachana. Ni kitu ambacho pia labda kingeweza tu kuweza kuwashangaza watu wengi zaidi, kwa sababu walikuwa wameweza kupromise mafans wao kutoka kitambo kwamba hawatawahi wachana kabisa, hata liwalo na liwe, ama tu mtu ajaribu kuweza kuwatenganisha. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.